Somo la leo linasema kuchomoa fyuzi za kipepo zilizojiunganisha katika maisha yako. Labda nianze kuelezea fyuzi ni nini. Na fundi umeme anacheka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fyuzi ni kiunganishi kinachosababisha umeme au mawasiliano au mfumo wa umeme kuwaka. Unavyoona TANESCO inaleta umeme huku kwenye transformer pale kuna fyuzi, mtaona madude yamesimama hivi. Wanapokata umeme wanachomoa fyuzi. Wakichomoa fyuzi umeme unakatika, hauji. Na hizo fyuzi nitazielezea zikoje. Fyuzi ni waya mmoja ambao umeungwa kwenye mabati, vibati viwili huku na huku, cha hasi na chanya, cha kulia na kushoto, cha kutoa na kujumlisha, na kinapachikwa kwenye matao mawili huku na huku, ambako kuna ruhusu moto uende. Si mnazifahamu betri? Sasa betri ni kama unavyoiona fuse. Asifiwe. Si mnaona betri mbili hizi? Hii betri ni kama fuse, mfano tu, kiunganishi cha kutoa huku kupeleka huku ili moto uwake. Vivyo hivyo kuna fuse kwenye maisha ya watu ambazo adui anazitumia kuunganisha mfumo wake ili aweze kukutumia au ule mfumo wake uweze kutenda kazi. Umemsikia mama huyo, binti yake ana miaka 25, 29 na pengine ana miaka kama 4 kwenye ndoa. Kijana ameziba masikio hata bila sababu, hajapigwa na mtu yeyote, lakini kuna fuse. Fuse ni kiunganishi cha kuunga mfumo wa umeme, na nitaelezea vizuri hiyo mifumo na fuse inafanya kazi gani. Watu wengi wanaenda kufunguliwa leo. Sema tena, watu wengi wanaenda kufunguliwa. Na neno hili fuse au neno fuse za kipepo au za kichawi zitachomoka na utakuwa huru, utakuwa na maunganisho ya zile mamlaka za giza au mamlaka za kipepo au nguvu za giza. Adui ni mjanja mno, na namna ya kukuunganisha ni lazima kuwepo na kitu kinaitwa fuse. Hizo fuse baadaye nitazitaja, ambazo zinaunganisha ule mfumo wake kutenda kazi. Ziko fuse nyingi ambazo shetani anazitumia na tunaweza tukaziona. Mojawapo ni nguvu za giza, yaani mapepo na majini ni fuse. Shetani hawezi kukuingilia kwenye maisha yako, lazima aweke fuse ambayo ni pepo au majini. Vitu hivi viwili, mapepo au majini yanageuka kuwa magonjwa, na mnayapa na majina, na hospitali wanayatengenezea madawa kuweza kuyatoa. Kwenye mfumo wa umeme, unapounganisha fuse kwenye nguzo ya umeme au kwenye chombo chochote ambavyo vinatumika, husababisha mzunguko wa umeme au uhai wa chombo kuweza kufanya kazi. Na unapochomoa fuse, umeme hausafiri, maana yake kuna kuwepo hakuna maunganisho au kiunganisho. Leo tutazichomoa fuse hizo ili usiwe na maunganisho hayo ambayo yanakutesa. Yule mama alinipigia simu, nilikuwa safarini, anapiga simu analia, nikamkatia simu. Ni kweli Mimi ninawajua. Unajua fuse inasababisha upate wasiwasi au upate hofu. Nikasema sasa wewe unijui. Sasa mimi nakata hiyo simu tuone kama mtoto ataendelea kuumwa. Na sikumuombea. Shetani ana mbinu au ana hila na namna ya kuweza kutwist akili zako. Maana yake anacheza na akili. Ana saikolojia ya kutumia akili ya mwanadamu ili akipokea katika mawazo yake aanze kuibua hofu au mawasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata tatizo usipaniki. Hata ukiambiwa mama yako kafa usipaniki. Hata wakikwambia mgonjwa wako yuko mahututi anapumulia mashine, usipaniki. Tena jifanye kama huna habari naye. Unamwambia Mungu aliyemuumba na Mungu aliyeruhusu jaribu hiyo yupo, atatenda. Unanyamaza kimya. Kama ni ugali unakamata ugali wako unakunywa na maji. Kama una nafasi ya kulala unachukua shuka unajifunika unalala kama unasahau, ili usije ukaunganishwa kwenye mauti hiyo au kwenye hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema hivi, mapepo na majini ni fuse zinazoweza kukuunganisha na shetani ili kuweza kuhakikisha uishi na matatizo, wasiwasi, hofu kwenye maisha yako. Nitaanza na fuse moja. Kuna watu wengi ambao wanaishi na mapepo ya kiburi. Pepo la kiburi ni fuse. Ndio maana wengi wanapishana na baraka za Mungu kwenye maisha yao. Hawaishi kwenye kusudi la Mungu. Pepo la kiburi ni fuse inayokufanya upishane na baraka za Mungu na kusudi la Mungu lisiishi kwenye maisha yako. Mtu mwingine anaweza akasema, mimi sina kiburi, mbona mimi ni mtu mzuri tu, kanisani ninaenda, sadaka ninatoa, ila zoni siendagi. Kiburi, pepo la kiburi. Wakimwambia jambo, kasema nani? Shemasi. Kwani nani? Pepo la kiburi. Nikiwaambia nenda muombewe na yule, wanasema tunataka wewe. Pepo la kiburi ni fuse. Kila mtendakazi, hata wewe ambaye tayari umeshaokoka, ni mwanafunzi wa Yesu, unaweza ukamwombea mgonjwa yeyote. Lakini watu wana pepo la kiburi la kudharau watu wakidhani jina ndilo linalotoa pepo. Mimi wanafanya kama kusudi, nikishawekea mikono naambia nenda pale ukaombewe na wale. Mtu aamini kabisa kwamba huyu anayemwekea mkono ana uwezo wa kuweza kumponya. Anayeponya si mtu, na wala hata mimi Mwemezi, hata kama nina karama za uponyaji, sio mimi ninayeponya, ni nguvu za aliye juu zinazotenda kazi ndani yangu. Jumapili ninyi ni mashahidi, tulijifunza na niliona nipunguze, maana yake ibada ile isingeisha. Kila ambacho nilikuwa nimeonyeshwa ningetekeleza, yaani ibada ile mungetoka asubuhi, maana watu wengi wangeingiliwa na nguvu za Mungu sana na wasingeweza kutoka hapa, maana yake tungekaa sasa kuanza kuwanyanyua, kuwainua. Nikaona bora niwe na kiasi, nimwachie Roho Mtakatifu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo mamlaka ya kudifuse au kuchomoa fuse, na leo tutachomoa fuse ambayo imekuhangaisha. Kwa hivyo watu wengi wanatenda kwa kiburi, wanaishi na kiburi kwa sababu wao wamekwisha okoka, Wanajua sana, kila kitu wanakijua. Hicho ni kiburi. Kwanza ukisema mimi najua kila kitu, una kiburi. Niliwahi kufundisha nikasema hakuna mtu anayejua kila kitu. Busara na hekima inasema hivi, mimi kitu ninachokijua kwenye maisha yangu ni kutokujua kila kitu. Usipojua kila kitu, maana yake utatamani ujifunze. Haya mambo tunajifunza kwa sababu tunakaa chini ya mwenye mamlaka na watu. Tunajifunza asubuhi, mchana na usiku, ili tusiwe na kiburi kwamba tunajua. Ndio maana tunakaa chini ya mwalimu kujifunza. Kwa hivyo kutokujua ni sehemu inayokupelekea ujifunze, na ndio maana kabla hatujaanza kuombea wagonjwa hapa, ni lazima tuwaambie matatizo yao yanatokana na nini. Siwezi kuja hapa nikasema leo Bwana amenionyesha nianze kuwawekea mikono. Hata kama atanionyesha, bado neno lake lina nafasi kubwa kwenye maisha yako. Neno la Mungu. Kiburi kinamfanya mtu kutokuheshimu watu wengine. Kiburi kinamfanya mtu kuona anafahamu, anajua, wataniambia nini? Mwemezi huyo ni mtu kama mimi. Kiburi kinakufanya upishane na kusudi la Mungu na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Wako watu wengi wamekaa na matatizo muda mrefu hapa kwa sababu ya kiburi. Toka wameingia humo hawajawahi kupokea miujiza yao, wana matatizo hayo hayo na bado wanajicamouflage, wanasema sisi tuko sawa. Hamjawa sawa. Kiburi kitakufanya upishane na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wana mapepo ya hasira. Fuse, sema hiyo fuse. Leo tutachomoa fuse ya kiburi, fuse ya hasira. Kuna watu wanatenda ubaya, wanatenda ubaya, wanakosana na watu na majina yao yameondolewa kwenye kitabu cha uzima kwa sababu ya hasira. Wana hasira kwa sababu Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, na hao watu wanatenda kwa ubaya kwa sababu ya hasira. Mtu mwenye hasira huwa anahamaki. Unapohamaki unavaliwa na pepo. Lile pepo la hasira linakusababisha uwe na ghadhabu kifuani mwako, na Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Sisi tukishaokoka tukazaliwa mara ya pili, tunatakiwa kuwa wana wapole, wanana waliojaa Roho wa Mungu ndani yetu, tukiwa na roho mmoja. Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Kwa sababu una roho mmoja wa Kristo ambaye atakuwezesha wewe kustahimili kila kinachokuja mbele yako kama kipingamizi kinachoweza kukusababishia uvamiwe na pepo la hasira. Huku mnaita kuvagawa na pepo. Pepo likikuvagaa la hasira, unaweza ukaamua kutenda kwa uovu, kulipiza kisasi, kufanya vitu ambavyo wewe hukuvikusudia. Kwa hivyo unakuta watu wengi wana fuse inaitwa hasira, fuse inaitwa kiburi. Na leo watu wengi watapona. Ukiona mtu anazungumza alafu unaanza kuona macho yanacheza, midomo inacheza, mwili unatetemeka, pepo. Hata kama mume wako ukiona anakutukana, wewe usimjibu, atakuua, anaweza akakupiga vibaya akakujeruhi. Wewe shuka, jifanye kama haupo. Hata kama atakutukana, wewe usimwangalie huyo, angalia jini linaitwa pepo, linaitwa hasira, na huyu mtu hana Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira inasababisha mwanadamu kutenda ubaya, na ni pepo. Pepo lenyewe ndio linalokosesha, Ukosee. Vitu vingi tunavikosea kwa sababu ya pepo, tunavamiwa na pepo. Pepo lolote likikuvamia ni lazima utende kwa makosa, baadaye unaanza kujutia yale makosa uliyofanya. Kuna watu wana mapepo ya kukataliwa, yaani ni pepo la kukataliwa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu amechumbiwa na wachumba zaidi ya 10, wote wamemwacha. Wengine wanaolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hata kwenye umri wa utu uzima bado anaachwa, ni pepo tu limemvagaa. Na wakati mwingine unaweza kuwa umeombewa, lakini ukatoka kwenye mazingira yenye ulinzi wa kimungu ukawa peke yako, lile pepo linakuvagaa tena, na inategemea wewe umekaaje na Mungu. Kuna watu wengine wanakataliwa na wachungaji, na Wakristo, wanakataliwa na wachungaji, wanakataliwa na ndugu zao, wanakataliwa kila mahali. Hajamwibia mtu, hajamdhulumu mtu, hajamuonea mtu, linamvagaa tu. Fuse linaunganisha pale fuse ili ukataliwe tu, alafu wewe ujikatae. Ukishajikataa unafanya maamuzi mabaya, unaanza kunung'unika na kumlaumu Mungu. Tayari wewe unaanza kuonyesha upumbavu, maanake umemkataa Mungu kwa sababu ya manung'uniko ya hali uliyokutana nayo kwenye maisha yako. Hizi fyuzi, ya kwanza kiburi, ya pili hasira, ya tatu kukataliwa. Leo tutazichomoa na mtaona zitakavyochomoka. Zitachomoka wapendwa. Unajua, ngoja mimi nikwambie, ukishawekwa huru mbali na vitu hivi ambavyo navizungumzia, chochote utakachokifanya, hata kama utauza maji kwenye mfuko watayanunua, hata kama utauza udongo, hata kokoto watanunua. Chochote kile unachotaka kufanya kitanunuliwa, kitakuwa na biashara, kitakuwa na mtaji. Wewe mwenyewe utauzika tu. Mtu akikuangalia anaanza kukutamani, anaanza kucheka tu. Una kibali kwa sababu roho ya kukataliwa haimo ndani yako. Ile fuse inayokuunganisha na ule ulimwengu wa giza, yale mapepo ambayo yanakuvagaa ili watu wakukatae. Unakuta mtu mwingine ni mzuri, unakuta mabinti wazuri, yaani ukimwangalia kila sekta yuko vizuri, lakini hajawahi kukaa na mwanaume. Atazalishwa, ataachwa, anatelekezwa na mtoto, na mtoto akishakuwa na kasoro, sasa hapo ndio baba huyo ndio atakuja, hata sumuni atatuma. Lile pepo la kukataliwa ni baya mno, baya. Mwambie jirani yako, hiyo fuse ya pepo Hauziki kabisa. Tunataka muanze kuuzika. Popote utakapokwenda waseme fulani yupo, kaja fulani, unapewa heshima. Tunataka heshima yenu irudi. Maombi ya leo, heshima kabla mwaka huu haujaisha. Ndugu, watu wamejitahidi kujipendekeza, kuwasifu watu, angalau na wao waonekane kwamba wanasifu wenzao, hawaonwi. Mmeona hata kwenye masuala ya uongozi huko kwa serikalini, mnaona yaani mtu ana bidii zote, anafanya kila kitu, anajipendekeza, lakini ikija nafasi utafikiri Magufuli hamuoni. Mwisho anaamua kukasirika sana, nitahamia chama cha upinzani, anahamia chama cha upinzani. Hapo sasa, hapo ndio kajipaka mavi. Ukishahamia huko ndio kabisa utanuka zaidi, maana ukiambatana na mwizi naona. Haleluya. Kwa hivyo hizi fuse ndugu, ukiunganishiwa hiyo aruka fuse, hata kama una kitu chochote pale nyumbani kinauzika. Kuna watu hapa walikuwa wanauza vitu vyao miaka, lakini baada ya kuja hapa tukachomoa hizo fuse, vitu vyao vikauzika. Na walipouza sasa wakasahau kwamba wanatakiwa wakae hapa ili mwendelezo wa kile kilichokusaidia kiendelee kufanya kazi. Ngoja mimi niwaambie, sisi hapa kazi yetu ni kuchomoa fuse ya shetani, tunaunganisha fuse nyingine ya ufalme wa Mungu. Ukiondoka, maana yake ile fuse haitaendelea kufanya kazi. Kama fuse ni ya TANESCO, ukaenda ukatengeneza ya kwako, TANESCO akikuta umeweka waya umejiunganishia umeme, watakukamata. Sisi na sisi tuna fuse yetu hapa. Ninyi hamjajua tu, tuna fuse ya kwetu hapa. Tukikuunganisha na ule ufalme wa Mungu ambao mimi nahubiri, mambo yako lazima yataendelea kuwa vizuri. Wewe jaribu kutoka tu ujichomoe, uondoke na fuse yetu. Ondoka na fuse yetu mpaka urudi tuirudishe ile fuse. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kama utani, lakini utaona jioni ya leo. Hiyo pepo, hiyo fuse hiyo ya kukataliwa leo tunaichomoa. Tukichomoa utaanza kushangaa wale wachumba waliokukataa wote. Atatokea mmoja ambaye atajifanya kama amesahau yale maneno aliyokuambiaga wakati anakukataa. Kama amekosea njia. Na atakimbia kupeleka mahali mwenyewe. Mwenyewe. Usimpigie simu kukawa unamsumbua, mbona uji kwa baba, mbona uleti mahali? Mwenyewe atajiconnect mwenyewe. My God. Ili pepo la kukataliwa, unaweza ukatukanwa na mtu ambaye hastahili kukutukana. Unaweza ukadharauliwa na mtu ambaye hustahili ya kudharau. Unaweza ukanyimwa kitu ambacho hustahili kunyimwa. Unaweza ukakosa haki yako kwa sababu si haki yako ukose, lakini kwa sababu kuna kafyuzi kameunganishwa. Fyuzi ni kitu kidogo sana, ukija kukiangalia ni kiwaya kidogo sana chembamba, kikikatika umeme hauji mpaka wabadilishe pale fuse na waweke size hiyo hiyo inayounganisha hapo. Shetani ana fuse zake anazoziunganisha kwenye maisha ya watu. Wengine na nyinyi mna mapepo ya utisho. Huko nyumbani mwanaume tu akiongea au mwanamke akiongea, hata wanawake wengine akiongea mle nyumbani, mwanaume anakaa kwenye kabati. Mwanamke anakuwa yani yeye ana utisho pale nyumbani. Ni pepo la Yezebeli linaitwa. Likikuingilia hivi, hakuna mtu anaweza kukuambia chochote. Unatisha. Kiongea tu pale ndani, baba mwenyewe kabatini. Hata ukipiga mawe anakuambia mama, mawe ni mawe matamu kama maharage.
Hivi unafikiri watakuona kama una pepo la utisho? Kuna mabinti kabisa wanafaa kuolewa, lakini kwa sababu ana pepo la utisho, wanaume wakikuangalia, huyu sio mwanaume huyu. Unakuwa umevaa sura ya kiume. Kuna wanaume ambao na wana pepo la utisho, wanawake wanawadharau kwa sababu ya utisho walionao wa kike. Anakuwa na pepo la kike, yaani anafanya mwanamke mwanamke tu, anaongea kama mwanamke, tabia za kike. Ataoa? Hata waliookoka huko, hata nguo utaona watakazonunua. Wewe ukitaka kujua mtu ana asili hiyo, utaona hata mavazi yake. Anaweza asivae vitenge vitenge, lakini akavaa suruali zinafanana za kike kike, vitambaa vya kike kike. Anapenda sana kupaka paka na poda. Wao wanapaka na poda, wengine wanapaka na lipstick. Wewe wanaume anatengeneza na nywele kabisa, anaweka na zile za kuteleza teleza. Wamo humu nawaona hata kanisani. Leo hiyo fuse tutaichomoa. Kama ni mwanamke kwa asili yake awe mwanamke, kama ni mwanaume awe na asili ya kiume. Mungu alivyokuumba ni lazima uishi katika asili yako. Hilo pepo lichomoke, hiyo fuse ichomoke. Kama ni mwanamke au mwanamke. Na wanakuwa na nguvu, wanatumia nguvu, wana kauli ngumu, nzito, mbaya, wanatisha. Hilo pepo tutalichomoa. Mwanamke ameumbwa katika maumbile ya kunyumbulika. Mwanamke ni mpole kwa asili yake. Ndio maana anasema kuna udhaifu ambao uko ndani ya mwanamke, si kwa sababu ya maumbile. Mungu amemuumba ili awe mpole, alainike, asiwe kama dume. Wewe mwanaume viungo vyake vimekaza, sauti imekaza, mikono. Mwanamke lazima awe mnyenyekevu, mtii, asiwe na utisho wa aina yoyote wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ukioa mwanamke ambaye ana utisho la kiume, anakupiga mangumi huko, ukija hapa kanisani unalia, watu wanafikiri umeguswa na Roho Mtakatifu. Kumbe kwa sababu unapigwa kule nyumbani, unaona mahala pa kuja kulilia ni kanisani hapa. Usituletee machozi yenu hapa. Hiyo fuse tutaichomoa. Na wanawake nayo mbadilike, mfanane na wanawake kama Mungu alivyowaumba kwenye asili yenu. Mwanamke anatembea katika umbile la kulegea legea. Wamo humu, mimi nawaangalia sema hivi hawa watakuja kuolewa kweli hawa watoto hawa? Sasa kama unatisha hivyo jawa mwanamke bado binti unatisha tu. Mwanaume akikuangalia, ili nalo. Sura imekaza, miguu imekaza, mikono imekaza, sura, maneno anaongea. Mungu atusaidie kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wanaweza kukuogopa na wewe hujui kwa nini wanakuogopa, na watu hawajui kwa nini wanakuogopa. Kinachowaogopesha hakionekani, kumbe ni fuse wamekuunganisha ili usipate neema ya Mungu juu ya maisha yako, ili upishane na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, upishane na baraka za Mungu. Mwanamke akikuangalia mara hili na hamna, anaogopa. Anaogopa nini? Kuna utisho ndani yako ambayo ni fuse ya kipepo. Tutaichomoa, tuichomoe. Tunaichomoa, tuichomoe.
Fyuzi tukichomoa, kama ulikuwa unakangamara huko nyumbani, utaanza kuwa mpole. Mwanaume akisema Rebeka, sema bwana wangu. Sisi kwetu wametufundisha mtoto wa kiume ana tabia yake na mtoto wa kike ana tabia yake. Ukiona mtoto wa kike ana tabia ya kiume, ujue uko nyumbani hawajamfundisha. Na unaweza ukabeba pepo la kiume likakuvaa nyumbani pale, wewe ukageuka kuwa ndio mwanaume, ndio msemaji, hakuna mtu mwingine anaweza kuongea pale. Lazima tutiishe huo utisho ulioko ndani yako ili uishi katika asili na maumbile ambayo Mungu alikuumba. Na shetani anafanya hivyo ili ukosee, ukosee, wakosee watu, ukose kibali. Mwanaume alikuona wewe ni mwanamume, na mwanamke kwa nini alikuacha? Alikuona wewe mwanamke. Ukishageuka kuwa mwanamke pale nyumbani, mwanamke atakuacha. Unaongea kama mwanamke. Umbea usiku unamwambia mtu umbea, umbea. Umbea acha wanawake waongee, mwanaume haongeagi umbea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mtu wa namna ile mwenye utisho wa kiume ndani, kama ni mwanamke, wanaume watamuogopa. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume akiwa na utisho wa kike, wanawake watamkataa. Yaani ukishakuwa na kale ka element kale ka asili fulani, kwa sababu umebadilishiwa uhalisia wako, umebadilishiwa maisha yako, umebadilishiwa tabia, unapewa tabia nyingine, unapewa uhalisia ambao sio wa kwako. Amen. Kwa hiyo tuchomoe hizo fyuzi. Wewe subiri tuje tuombe. Ukienda kujiangalia kwenye kioo, kama ulikuwa unajiona kama mwanaume gumegume, unaanza kuwa mwanamke. Tunataka wanawake wa asili wabaki na asili na maumbile yao ya asili. Wanaume wabaki na maumbile yao ya asili kama Mungu alivyowaumba, na wachukue wajibu wao, wawajibike kwenye nafasi zao, watumike kwenye nafasi zao. Mungu anatarajia kuona mwanaume anakuwa mwanaume. Ukiona mwanaume anaanza kukimbia majukumu yake nyumbani, kila kitu anamwambia mama, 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 jua kabisa unakoelekea wewe unaenda kugeuka kuwa mwanamke. Kasoro malinda tu. Unaweza usivae malinda lakini akili yote imeshabadilika, imekuwa ya mwanamke. Mungu ametuumba katika jinsia tofauti kwa kusudi la kukamilishana. Mwanamke yupo kwa ajili ya kumkamilisha mwanaume. Ndio maana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, ambaye aliumbiwa mtu kwa sababu hakukamilika, alikuwa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke yupo kwa ajili ya kukamilisha maisha ya mwanaume. Mungu atusaidie. Hawa wanatukamilisha, mnaita viumbe dhaifu, lakini mimi nataka nikwambie wanawake ndio wanaotusaidia sisi tu wanaume. Nyumba yoyote isiyokuwa na mwanamke ina tatizo. Angalia wanaume ambao wanakaa pale, chumba hafagii, chakula kikidondoka na kiacha hapo hapo. Sahani anaweza akalia bila kuosha. Wanaume hao na mikono wanayo, lakini wana kasoro, hawajakamilika. Kuna vitu ambavyo hatujakamilika, tunataka fuse ichomoke leo. Haleluya! Kwa hiyo mama, Mungu amewaumba ili kutukamilisha, na wakiwepo ndio vitu vinaenda. Kwa mfano kanisa lingekuwa na wanaume hapa, mseme ukweli, uliza gerezani eti wanafananaje kule? Ni wanyama, wanyama. Lakini wakina mama hata wakiwa peke yao watapiga umbea wao, Kusaidia hizo fyuzi za utisho zichomoke.